Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris, ripota wako wa zamu leo. Niko hapa kupiga story na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Hans Rafael, ambaye yeye atatupitisha kwenye dabi ya Kariakoo. Gemu hiyo anaitarajia itakuwa ya namna gani, uchambuzi wake ukoje, lakini nani na nani ambaye anatarajia kwenye vikosi viwili wataenda kuanza ama mambo yatakuwaje. Niko hapa na Hans Rafael kuweza kupiga naye story. Nikwambie tu kwamba mimi ripota wako wa zamu naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Baki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa exclusive wa interview hii. Hans Rafael, mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko fresh kama kawa.
Hivi jina la utani unakuhitaji?
Jina la utani hapo mengi tu.
Ili maarufu.
Mabululu au?
Kwa nini Mabululu?
Ah, wao wanajua, lakini mimi niliwaambia kuhusu Mabululu kabla ya Simba kukutana naye. Watu wakashamuona, lakini kuna namna nilimhype sana, unajua. Nilimhype kaambia Simba watateketea sijui nini. Si unajua zile kama nilivyokuwa kwa Chikwende. Unajua nimewahi kupewa jina la Chikwende.
Kwa sababu ya kumhype.
Nilisema Kapombe atalala na viatu kwa Chikwende. Na ni kweli Kapombe alilala na viatu kweli. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Sawa, bwana, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Kuna mambo mengi yanayoendelea hapa, tetesi za kufungiwa kwa semaji la Yanga na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi nataka tugusie kwenye issue ya dabi ya Kariakoo. Kuna baadhi wanaleta prediction zao kwenye nani aanze kwenye kikosi cha Simba, hasa eneo la ushambuliaji. Watu wengi sana wanatamani Ateba aanze kuliko Mukwala. Ingekuwa wewe unapewa hiyo chance ya kuanza na wao washambuliaji wawili, mmoja wapo uanze naye, ungeenda na nani ili Simba iwe na uhai pale mbele?
Wote ni wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri na ni wachezaji wawili tofauti. Kila mmoja ana sifa zake na inategemea mwalimu anataka nini. Umenisoma? Mukwala ni a direct number 9. Mukwala ni dynamic press, ana press kweli kweli. Ukihitaji kuwa direct then you need Mukwala. Ukihitaji kufika faster kwenye box la timu pinzani you need Mukwala. Lakini ukitazama Simba inavyocheza iko na a quick vertical line. Kuna mstari mnyoofu wenye kasi ambao unacheza mbele ya Kagoma na Ngoma. Ahoua, Mpanzu na Kibu. Hawa wako quick sana. Kwa hiyo wanavyoshuka mstari wa katikati kuchukua mipira wana progress kwa kasi kubwa. Wakifika kwenye final third wanahitaji utulivu ili wafanye vitu vitokee kwa usahihi. Then you need Ateba, kwa sababu Ateba ana uwezo wa kuhold mchezo. Unaweza ukampa pasi akaishi na mpira kwa sekunde kadhaa and then akaturn mwenyewe akashoot. Magoli yake mengi amekuwa anatokea hivyo, ana receive, anaturn, anashoot, ana maguvu. Au aka hold akaweka pasi kwa mwingine kisha akafungua akasubiri through ball. Ni kama ilivyokuwaga kwa Mugalu. Umeona? Sio Kagere. Kagere naye alikuwa direct, ni mtu ambaye utamkuta kwenye box muda mwingi. Lakini ukihitaji kuwa na mtu ambaye atapooza, ataleta utulivu, serenity kwenye final third, ulikuwa unamhitaji Mugalu. Ndio maana kuna game Dalosa alikuwa anaenda na Mugalu, game nyingine Boko, game nyingine Kagere. Kwa sababu ukiwa na a quick vertical line ya Miquissone, Rally Bwalya na Bernard Morrison, unahitaji utulivu kwenye final third. Ndicho ambacho sasa hivi kinatokea kwa Ateba. Kwa hiyo inategemea unataka nini. Ukitaka kuwa direct you need Mukwala. Ukitaka kuwa na utulivu zaidi, mtu atakaye hold mchezo, Ateba. Kwa hiyo
Sawa. Bwana, tunajua kuelekea kwenye huu mchezo kuna mambo hapa yanayojitokeza hapa. Mimi nataka nijue kwako wewe, kwa mtu kama Pacome Zouzoua, mtu kama Elie Mpanzu, lakini kama mtu kama naweza nikasema nani, Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonekana tishio sana kwenye hizi timu zote mbili. Tunaenda kuitarajia gemu ya namna gani kupitia hawa player hawa wanaotajwa tajwa sana kuwa ni machachari?
Taja Pacome, Azizi na nani?
Pacome, Azizi, Elie Mpanzu huko kwa Simba wanaonekana ni kama wachezaji ambao wanaimbwa sana kwamba ni wachezaji wa kuchungwa kwa timu zote mbili.
Mimi ninachojua dabi ni mechi ya kitofauti sana. Inawezekana mchezaji unayemwamini kwenye dabi asiwake. Yaani dabi huwa ina mambo mengi sana. Dabi Inategemea mchezaji umejiandaa vipi. Kuna wachezaji ni wazuri lakini wanaogopa dabi. Yaani washangaa kwenye dabi mchezaji umuone wajiuliza ndo yeye. Alafu usiye mtarajia na click, hana pressure nani. Yaani nashangaa hiyo dabi labda anaanza Kibwana Shomari anakuwa man of the match.
Okay.
Kwa sababu watu hawategemei makubwa sana kutoka kwake. Lakini unakuta kajiandaa vizuri, siku ni yake anawaka. Lakini mimi ninachokijua mchezaji mkubwa ni yule ambaye ana perform kwenye mechi ndogo na kubwa.
Okay.
Watu wanataka kumpima Mpanzu. Umefanya sijui dhidi ya Ken Gold, umefanya sijui dhidi ya Coastal Union, leo dhidi ya Yanga unaweza kufanya nini? Assist alishaonesha. Mechi alizokutana na Simba kawatwanga magoli 5 na assist 2. Kaishaonesha. Sio kama unanisoma.
Nahitaji improvement tena.
Pacome dabi iliyopita goli 5, mliona moto wake. Kwa hiyo sifa mchezaji mkubwa anataka kuperform mechi ndogo na kubwa. Hawa wachezaji wote watatu wakiwaka, tashuhudia dabi nzuri kwa sababu hawa wachezaji wote ni wazuri, wana ufundi mguuni, wana kasi, wana uwezo wa kuscore magoli.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize bwana, tumalize. Ugumu wa dabi tunaenda kuiona kwenye eneo gani? Kwa sababu tunaona kila mmoja akimpa angalizo Simba kwamba mpo vizuri ndio, ila waheshimuni Yanga.
Ugumu upo katikati ya uwanja. Iko hivi. Yanga wanatakiwa kuwa makini. Yanga hawatakiwi kumwacha Kagoma na Ngoma wapumue. Wanatakiwa kuwa pressurize all the time. Wale watu wawili ukiwaacha wawe huru kwenye mpira, then umekwisha. Kagoma ni enka. Kagoma ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi, fupi na ndefu. Ngoma, ukitaja mtu mwenye uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi kwenye hii ligi, Ngoma yuko pale, na hususa pasi za masafa marefu.
Okay.
Kwa hiyo ili umuone Mpanzu, Kibu, Ahoua, ni lazima Ngoma na Kagoma wawe na uhuru kwenye mpira. Yanga lazima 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 wajitahidi. Ndio kitu ambacho Fountain Gate walifaulu, kwamba Kagoma na Ngoma kwenye 4-4-2, wale washambuliaji wawili 10 na 9 na 9 muda wote watakuwa nao man to man. Hatutaki wawe na uhuru kwenye mpira. Simba wali struggle moja moja ile game. Yanga lazima wajue Simba wanataka kupata chochote kitu, lazima wajue njia ya kutoka nyuma kwa utulivu.
Okay.
Yanga ni timu hatari sana kwenye counter pressing. Wakati unatoka nyuma, sijui ni Chemaloni na Hamza, unaupasi mpira kwa Ngoma na Kagoma, Yanga wanakupressurize. Wakiiba mpira wako direct golini kwako, goli. MC Alger walifanikiwa kwa sababu hawakutaka kuupitisha mpira katikati ya uwanja.
Kwa hiyo game inaenda kuamuliwa katikati ya uwanja, ndipo ambapo kuna funguo zote.
Katikati ya uwanja. MC Alger walichofanikiwa, wakiwa wanatoka nyuma na mpira hawapiti sana katikati, badala yake wanapiga mipira mirefu. Alikuwa amesimamisha jamaa mmoja, yule jamaa anakimbia na kinabaka, yule jamaa ana kasi, ana nguvu. Kwa hiyo ilikuwa ikipigwa jamaa anakimbia na kinabaka. Hawakutaka mpira uchezwe sana katikati. Kwa hiyo wakati Yanga wanatafuta sehemu ya kuweka mtego wa kuwa press katikati ya uwanja, wakawa wanakosa. Hiki tunazungumza makocha wanajua
Okay. Bwana, hii game ina GG.
hii game.
Au kuna mmoja anapasuka bila kulipiza walau hata kigoli kimoja.
Mimi binafsi naiona 2-2 hii game. 2-2.
Mtu anakufa.
2-2 ndo naiona.
Njano mwekundu.
Lakini mbona nishakwambia historia, achana nayo kaka. Mimi nishatabiri mshindi wa hii game muda mrefu toka Ijumaa iliyopita.
Ukizungumzia historia inambeba Yanga huyu.
Nilitabiri. Mimi nilishaga tabiri. Nilitoa tu utabiri ni nani namuona anashinda.
Okay.
Kwa sasa kaka, mbona unataka kurudia story hiyo hiyo?
Kinachoendelea mitandaoni huko, mzee wetu ama kijana wetu amefungiwa bwana.
Ya, nimeona, nilikuwa shocked kwa kilichotokea, lakini vijana inabidi tujifunze kupitia makosa. Umeona eh? Mpira wetu Ally sio wa kwanza kufungiwa, wamewahi kufungiwa watu wengi sana pale Yanga, akina Haji Manara, Nugaz Bumbuli wamefungiwa.
Sasa hivi ni zamu yake. Issue ni kwamba kuna mamlaka ambazo inabidi tufate kanuni zinataka nini. Wao viongozi wa TFF wako pale kusimamia sheria, umeona? Na Ally na Ahmed wote ni mameneja habari, sio wasemaji. Ukiwa meneja habari kuna kanuni unatakiwa kuishi nazo. Kuna sehemu unatakiwa kuzungumza, kuna sehemu inabidi ukae kimya kwa sababu issue ni moja. Nyuma yako kuna mashabiki wengi ambao wanakusikiliza. Nyuma yako kuna watu wengi ambao wanafuatisha ambacho umekizungumza. Kwa hiyo ukizungumza vitu ambavyo haviko sawa, unaleta taharuki. Ukisoma alichoandika Ally Kamwe, I think kila mtu ameona, kwenye mamlaka wameona ni kama sio sahihi, ni kama kinaweza kusababisha vita baadaye. Bingwa anapatikana, mashabiki wanaaminishwa kwamba labda alipatikana kwa mchongo na nini. Kwa hiyo inabidi tuchunge kile ambacho tunakizungumza. Lakini kilichonishangaza zaidi, Ahmed aliposti kitu, sio kama unanielewa, aliposti kitu, na kwa sababu tuna reference, ningependa nisome alichoposti Ahmed, lakini pia nisome alichoposti Ally Kamwe ili tupate mantiki.
Yes. Na hivi vitu vyote ni kutokana na hizi zinazoendelea za chini chini kwamba Ally Kamwe amefungiwa, Ahmed Ally ameachwa, ametoka huru kwenye ile kamati bwana. Tupe kile ambacho alichokiandika Ahmed Ally.
Ahmed Ally siku chache zilizopita aliandika, zimechezwa jumla ya mechi 18 za raundi ya kwanza na raundi ya pili. Hatujasikia malalamiko wala hatujaona makosa ya kibinadamu. Kamati ya saa 72 imetoa taarifa ya mwenendo wa ligi kwa raundi ya kwanza. Hakuna onyo kwa mwamuzi au kufungiwa au kuondolewa kwenye ligi. Yaani kila kitu kimeenda sawa. Mambo yanaenda vizuri kwa sababu kuna timu bado hazijacheza ligi. Wakishaanza wao ndo utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwanufaisha wao, si ndio? Lakini mwaka huu ni ubaya ubwela. Kwenye paragraph ya 4, wakishaanza wao ndio utaona makosa mengi ya kibinadamu yenye kuwanufaisha wao.
Wakati huo tayari Simba ishacheza.
Hii ina walakini kidogo. Ni kama Ahmed alikuwa anafanyaje? Anaidhihaki ligi kwamba kuna watu labda wananunua mechi, kuna watu labda wananunua waamuzi. Narudia tena, sitaki mtu afungiwe. Ila hichi ninachokisoma ni kama kinafanana na kile ambacho Ally Kamwe kimemlambisha. Sio kama unanielewa. Lakini ukirudi kwa kile ambacho aliposti Ally Kamwe ambacho
Kimefanya mpaka yamemkuta haya yaliyomkuta.
afu mtaniambia utofauti wake mkubwa ni upi. Ally Kamwe aliandika, na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mjadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayomnufaisha Kolo kwa kupata ushindi, si ndio? Mara wapinzani wanyimwe magoli halali, mara mjadala wa Kolo wakifunga goli la offside na waamuzi hawayakubali. Wanayakubali, I mean, I'm sorry. Tusikie pia mjadala wa penalty ambao hiyo mijadala imekuwa inaendelea sana. This is too much na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Ukisoma hii statement ya Ally Kamwe aliyopost na ya Ahmed, sijui kama zina utofauti binafsi. Kwa hiyo narudia tena, Watanzania wenzangu tunajijua vizuri, sitaki mtu afungiwe, ila hichi nilichokiona ambacho kimemlambisha Ally Kamwe, si ndio, na cha Ahmed Ally nadhani watu watakuwa wameshanielewa.
Sawa, tunaenda kwenye dabi ya Kariakoo. Inaathiri vipi hichi kinachoendelea sasa hivi?
Statement bado haijatoka kwamba wamefungiwa, ni speculation, watu wanakisia. Kwa hiyo sioni kama itaathiri kwa sababu bado haijatoka, hatuna uhakika 100%.
Okay.
Yeah.
Prediction zako kwenye dabi?
Prediction.
Yeah.
Prediction, dabi haina draw, linakufa jitu.
Kitu gani linakufa?
Dabi haina sare kaka, niache bana mimi.
Bwana, mimi nilikuwa napiga story hapa na Hans Raphael, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, kuweza kuigusia dabi ya Kariakoo siku ya kesho kutwa Jumamosi, mambo yataenda kuwa ya namna gani pale katika uwanja wa Lupaso pale Benjamin Mkapa Temeke jijini Dar es Salaam. Bwana, mimi ripota wako Azamu bado niko ng'adu kwa ng'adu na wachambuzi wa masuala ya kabumbu kuweza kujua maoni yao kuelekea kwenye mchezo huo. Ripota wako Azamu, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji, na hizi ni ripoti za Kishamba TV.